Naitwa Sufian Zuberi Kiarua. Mimi ni katibu mtendaji Jumuiya ya Wazalishaji Vyakula vya Mifugo Tanzania, kwa maana ya Tanzania Feed Manufacturers Association TAFMA, lakini pia ni mjumbe katika kamati inayoandaa maonyesho na semina yanayohusiana na kuku na ndege wafugwao. Haya maonyesho na semina yatafanyika kuanzia tarehe 10 na tarehe 11 ya mwezi huu wa 10 2025 katika ukumbi wa Mlimani City. Na katika kufanikisha maonyesho haya kuna wadau mbalimbali wameweka nguvu zao kuhakikisha kwamba haya maonyesho na semina yanafanikiwa.
Majina yangu naitwa Joseph Kurwa. Mimi ni afisa mfawidhi Bodi ya Nyama Tanzania, Kanda ya Mashariki, Dar es Salaam. Hii wiki tuna shughuli ya maonyesho ya kuku na ndege wafugwao, lakini kuwaendeleza kuwaunganisha na taasisi ambazo zinaweza zikawakopesha mikopo yenye riba nafuu na mambo mengine. Sasa Bodi ya Nyama kama mlezi wa vyama vya wafugaji mbalimbali walioko nchini, wakiwepo na PAT kwa maana ya PAT, Poultry Association of Tanzania, tunalo jukumu kubwa la kuhakikisha shughuli hii ya maonyesho inafana, ifanyike na ifane. Kwa hivyo natoa wito, natoa mwaliko kwa wadau wote walio kwenye mnyororo wa thamani wa ufugaji na shughuli za kuku na ndege wafugwao kushiriki kongamano ama maonyesho hayo yatakayofanyika tarehe 10 na tarehe 11 mwezi huu Oktoba. Ni maonyesho yanayotoa fursa ama yanatoa mwanya wa watu kujifunza teknolojia mbalimbali zitakazoweza kuwasaidia katika ufugaji, kwa sababu yanashirikisha wataalamu waliobobea kwenye sekta hii ndogo ya ndege wafugwao kutoka nchi zilizoendelea na hata ndani ya bara letu la Afrika tutapata washiriki watakuja na watakuwepo. Kwa hiyo wadau waje wajifunze, watapata fursa za kubadilishana mawazo na exposure kwa ujumla katika shughuli nzima ya mnyororo wa thamani wa kuku na ndege wafugwao.